Suala jingine muulizaji anasema, naomba kujua kuna hikma ipi kitabibu, yani kiutibabu au kitibu, naam, kitabibu au yani anakusudia kiseha. Kuna hikma ipi kuharamishwa kuoa wanawake ndugu tumbo moja kwa wakati mmoja? Kwa kweli hikma zaidi anaijua mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, lakini wenye ilmu wanasema kwamba hikma hapa katika kuharamishwa kuwaoa pamoja ndugu wawili tumbo moja ni kwamba kuhifadhi uhusiano wao wa udugu baina yao, yani usije ukaharibika. Kwa hivyo sio masuala ya kisaha, lakini masuala ya kuhifadhi udugu uliopo baina ya wanawake wawili walio ndugu. Kwa hivyo bila shaka, yani ikiwa ndugu au mwanamke aliyeolewa akiona kwamba mumewe anamuoa dada yake, basi bila shaka wengi katika watu hataweza kustahimili kuwa mke wenza na ndugu yake, kwa maana itamjia hisia ambayo inaweza ikaharibu ule uhusiano uliopo baina yao. Na dini yetu inatuhimiza kuimarisha uhusiano wa udugu na wale ambao tumehusiana nao, kuimarisha kwa kupendana na kuangaliana na kusaidiana na kujuliana hali. Lakini ikiwa patakuwa pana hisia ya uadui kutokana na swala kama hili, basi bila shaka uhusiano huo utaathirika. Na kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa vile hikma yake, anataka watu waliokuwa wamehusiana uhusiano wao wa udugu uimarike, na ameharamisha kabisa kuukata uhusiano huo kiasi kwamba hilo kalifanya ni katika makosa makubwa ambayo mtu kama hakutubia ataharibu akhira yake. Na kwa hiyo ameharamisha hata ndoa ya kukusanya ndugu wawili pamoja. Ama ikiwa atamwacha, yani mmoja wao, ndipo anaruhusiwa kumwoa mwingine, kwa sababu yawezekana ikawa pana jambo lolote lile ambalo limepelekea ndoa ile isiweze yani kufaulu. Na kwa ajili hiyo ikiwa atamwacha akamuoa mwingine, hilo linaruhusiwa. Lakini katika yaliyokuwa yameharamishwa, hata kama katika kitabu chake Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema, wa an tajma'u baina al-ukhtaini, na kuwakusanya baina ya ukhti wawili, kwa maana katika ndoa moja, hilo ni haramu. Kwa hivyo hikma yake kama tulivyosema ni kuimarisha ule udugu uliopo na kutouletea madhara kwa kuona yani mmojawapo kwamba mwenziwe anashirikiana naye katika mumewe, kwa hivyo akaanza kuwa anamchukia, na hilo bila shaka litakuwa ni madhara katika ule uhusiano wa kiudugu. Na kwa ajili hiyo vile vile imeharamishwa hata kumuoa shangazi wakati mtoto wa ndugu yake yupo katika ndoa ya huyo mume aliyemwoa. Kwa maana mtu hatakiwi vile vile kuoa pamoja mtu na shangazi yake, vile vile mwanamke na khalo yake, kwa maana ndugu wa mama yake. Hatakiwi mtu achanganye katika ndoa moja baina ya mwanamke na khalo yake, yani mama yake mdogo, ndugu wa mama yake. Vile vile hatakiwi achanganye katika ndoa moja mwanamke na shangazi yake, kwa maana dada wa baba yake. Hata katika sema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya, baadhi ya riwaya, yani la sughra, yani ala al-kubra wala al-kubra ala sughra, au kama qala alayhi salatu wasalam, kwamba ana asiolewe mkubwa Juu ya mdogo wala mdogo juu ya mkubwa, kwa maana asiolewe mtoto au mwanamke wakati mama yake mdogo, kwa maana shangazi yake, anakusudia khalo yake au shangazi yake ndugu wa babake ameolewa na mume huyo ambaye anamuoa. Yani huyu mdogo kuolewa juu mkubwa, kwa maana ikiwa mtu kamuoa shangazi au khalo wa mwanamke, basi haruhusiwi kumuoa huyo mtoto wa ndugu yake huyo mkewe. Na vile vile haolewi mkubwa juu ya mdogo, kwa maana ikiwa kamuoa mwanamke haruhusiwi kumuoa shangazi yake wala khalo yake wakati bado anaye huyu mkewe. Kwa hivyo hawachanganyi hao katika ndoa moja, lakini kama atamwacha mmoja anaweza kumuoa mwingine. Kama atamwacha mwanamke anaweza kumuoa shangazi yake au khalo yake, na kinyume chake vile vile inasihi. Ama katika ndoa mmoja hawezi kuchanganya wake wawili waliohusiana uhusiano huo, yani mtu na shangazi yake au na khalo yake. Na hilo vile vile ni kwa sababu ya kuchunga uhusiano wa damu uliopo baina ya wawili hawa, hautakiwi uathirike, na kwa ajili hiyo imeharamishwa kuwachanganya wao wawili. Wallahu a'lam.